Wakichambua ripoti ya tathmini ya mradi wa uchambuzi wa bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, washiriki wa uchambuzi wa bajeti wamesema bila ya fedha hizo kuwa na usimamizi na ufuatiliaji mzuri, malengo yanayoainishwa ya kuimarisha miradi ya maendeleo ya jamii hayatafikiwa.
Ziko wizara nyingi ambazo zinatakiwa kufanyiwa masuala haya. Sio wizara ya afya peke yake, kuna wizara ya elimu, kuna wizara ya kilimo, kuna wizara ya uchukuzi, kuna wizara ya mawasiliano. Unaona? Kuna wizara nyingi na hizi zote zinagusa maslahi ya wananchi kwa nia moja. Je, ile shilingi inayotolewa na serikali inawafikia?
Kama kunakuwa na ufuatiliaji mzuri wa wana asasi za kiraia pamoja na wananchi kwa jumla, basi matumizi yanaweza yakafanyika vizuri. Lakini kama itakuwa hakuna ufuatiliaji, wanaohusika na matumizi hao wanaweza wakatumia namna wanavyopenda wenyewe.
Akizungumzia mafanikio ya utekelezaji wa mradi huo ulioendeshwa na Jumuiya ya Angoza, katibu wa jumuiya hiyo Hassan Khamis Juma amesema washiriki wamefahamu mbinu za uchambuzi na ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma na kuahidi kuwa jumuiya hiyo itasimamia vyema asasi hizo ili kuleta mabadiliko ya utendaji wake.
Katika shughuli zote hizo mbili tumeweza kuzifanya kwa mafanikio. Miongoni mwa mafanikio hayo kwamba wale vijana ambao tuliwapa ile elimu wameweza kupata zile mbinu na wakaufanya ule uchambuzi wenyewe. Tumechagua wizara moja ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Vijana na Wanawake na Watoto, ndio kama ilikuwa sampuli yetu ya kufanya uchambuzi. Kwa hivyo vijana wale tuliowapa mafunzo wametumia yale mafunzo walioipata na wakafanya ule uchambuzi wa bajeti.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.